Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, niseme tu asante kwa kuendelea kwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kuenjoy na yale matukio ambayo yatakuwa tunasogezea kupitia Gangana Infoz. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. E bana, moja kwa moja, moja taarifa kubwa ambayo sasa hivi imekuwa ni gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ile collaboration kati ya msanii kutokea kule nchini Marekani Ciara na msanii kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambapo utafahamu kuhusiana na video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Ciara akiwa katika performance na kuonjesha mashabiki wake kutokana na kile kionjo ngoma ambayo amefanya na msanii Diamond Platnumz. Lakini ukipita kupitia page ya Leba WCB Wasafi, nao wametu announce kwamba kuna ngoma baina ya Diamond Platnumz na Ciara, ambapo ngoma hii hapa itapatikana kupitia album ya Ciara ambayo inatarajiwa kutoka this soon kupitia mitandao ya kijamii. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, and by the way, watu wengi wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa sababu sasa hivi ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu ambaye hata ukicheki kupitia page yake ya Instagram utaona sasa hivi amejiweka ki-international sana. Yaani ni mtu ambaye utamwona ametoka katika lile game la Bongo Flava na sasa hivi bwana ni kama vile anavuka boda, anaelekea kule kule ambapo mziki unafahamika kwa kubwa zaidi na kukutana na majanti wakubwa watu kama kina Trey Songz, Fabulous Life kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na hii hapa ya Ciara bwana ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Na sasa hivi ukipita kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii bwana, utamwona Ciara akiwa anazungumzia maneno baadhi ya Kiswahili ambayo kwa madai yake mwenyewe kupitia video clip anasema kwamba amefundishwa bwana na msanii Diamond Platnumz hayo maneno. So utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond anakipeleka Kiswahili duniani na utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond amekuwa na mchango mkubwa kupitia muziki wa Bongo Flava. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana. Kuna watu ambao wanakuambia kwamba Ciara mbona kama zama zake zimepita. Kuna ambao wanakuja kukosoa wanasema kwamba mbona Trey Songz zama zake zimepita, na watu wengine kama wapo. Lakini kuna ambao wanapongeza na kudai kwamba ijapokuwa bwana wamepita zama zao, lakini ni watu ambao bado wanaendelea kusikilizwa na ni watu ambao wamekuwa na platform kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Ciara sasa hivi ana followers almost zaidi ya milioni 35 kupitia kurasa yake ya Instagram, na si tu wabongo ambao wamemfollow, ni watu kutokea Marekani na mataifa mbalimbali. So Diamond kupata collaboration kutoka kwa Ciara, so wanabadilishana mashabiki, yani wale followers na watu ambao watakuwa attention kumfuatilia. Who is Diamond na ni kwa nini amepata nafasi kutoka kwa Ciara, ana maajabu gani? Yo, vile vile kwa watu kama kina Trey Songz, so ni watu ambao wanakwenda kumboost Diamond kimataifa. Utaona sasa hivi Diamond amekuwa na project nyingi sana international. Utamwona anaingia katika media kubwa kule, anahojiwa, anapata mahojiano na media mbalimbali ambazo zinafanya vizuri mambele. So ni mtu ambaye ameweka effort sana kupitia mziki wake na ni pongezi nyingi sana anaendelea kuzipata kutoka kwa mashabiki. Na kuna comment moja hivi nilipita kupitia moja ya page hivi, kuna muuni mmoja alicomment na kusema kwamba ni kama vile Diamond anaendelea kujitofautisha na wasanii wa Bongo kwa hivi ambavyo anafanya. So utaona ni jamaa ambaye ameonyesha sasa zile staggering na kuonesha kwamba ana uwezo wa kwenda mbele na ana uwezo wa kufanya lolote akiwa mbele. Na utakumbuka pia Diamond alishawahi kuzungumza kwamba yeye ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa ana uwezo wa kuishi life lolote ambalo analitaka, kwa sababu when you come mfukoni mshikaji, mfuko unaruhusu. Alafu unapokuja suala la zile moment mbangambanga fulani hivi za ku meeting na wale watu wakubwa, yo Mnyamwenga ni kama vile ule uwezo wa kukutana na watu wakubwa nao. So anazidi kutu prove wrong kupitia hizi project ambazo zinaendelea kuachiwa, na hii project dhidi ya Ciara ni moja kati ya project ambayo bado haijatoka, lakini imepata mapokezi makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Utaona ile love ambayo ameonyesha Ciara kuachia kionjo akiwa na perform na kusikika sauti ya Mnyamwenga Diamond Platnumz all the way kutokea Tanzania, mitaa Tandale, akisikika kupitia ile video clip. So imeongeza thamani fulani hivi kwa muziki wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia na muziki wa Bongo Flava. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele, hapa naitwa Gangana Infoz. Endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii for more details zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo, nitakuwa nakusogezea hapo kila siku ili uenjoy yale yote ambayo yanaendelea kubenga kupitia mitandao ya kijamii.